Na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashukuria. Popote, popote, sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele. Popote, popote, sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu, uache ugeuzi, ninakaa ndani yake, yeye kwangu milele. Ninaye rafiki ndiye aliyenifilia, alimwaga damu yake kwa watu wote pia. Sina kitu mimi tena
78.
Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Wakati ambapo hapo yeye, hapana, hapana, wala giza kututenga naye, hapana, hapana. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaona tena haja ya kupumzika. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kwa Baba yetu mkarimu tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Yaitwapo liweko majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo liweko. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo liweko, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo liweko. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze Sasa anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Haleluya, amina, haleluya tena, upendo wake utashinda. Tutamsifu milele hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Gani nyumbani, mlinzi akanijibu, usiku sasa waisha, macheo karibu. Usihuzunike tena, bali ulinde mwendo hata ushike ufalme ule mwangani juu. Na tena niliuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika, milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu zasonga, na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, ndivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha. Usihuzunike tena, kazi ifanye kwa moyo, tumeahidiwa tunu tuishapo shida.
Ambao unasema kwamba wewe ndiye ambaye unajua mipaka ya kila mtu na hakuna atakayepitisha hiyo mipaka. Jioni hii tunasema ni asante kwa wakati ambao ulitupatia mama tukaishi naye. Wakati huu tunapojiandaa kusitiri mwili wake, Baba, tuomba kwamba azidi kuwa mfariji wa kipekee na mipango ambayo inaendelea iweze ikafanikishwa. Wacha mapenzi yako yafanyike. Asante kwa wote ambao wamefika jioni hii ya leo. Mungu zidi kuwa nao wote na uweze ukatubariki. Wacha mapenzi yako ifanyike, neema yako itoshe katika kila jambo. Tumeomba katika jina kuu la Yesu mkombozi wetu.
Nani amepata tuweze kupata neno la faraja? Hosea 13 fungu la 14. Napenda maneno ambayo Mungu ananena kupitia kwa hiyo fungu. Nani amepata? Iwe Kiswahili iwe Kizungu, soma.
Hosea 13:14. Nitawakomboa na nguvu za kaburi,
Nitawakomboa na nguvu za nini? Kaburi. Hiyo ni kifo.
nitawaokoa na mauti,
Mungu ananena akisema nitawaokoa na nini?
na mauti.
Na mauti.
Ewe mauti, ya wapi mapigo yako?
Ewe mauti, ya wapi mapigo yako?
Ewe kiburi, ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako?
Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Nataka tuangalie vile Mungu, huyu ni Mungu ananena. Angalia context vile anavyosema.
Sijui kama kuna mwingine ako na Kizungu to compare. I want something to come out kwa hayo mafungu. Umepata?
13:14.
13, 14.
Nasema, I will ransom them from the power of the grave.
Yes. I will ransom. Hapo simamia hapo. Unajua ransom inakuwa namna gani? When somebody is taken hostage to get this person free.
Hostage.
So mnakumbuka wa pirates wa Somalia walipokuwa wanateka nyara hiyo meli, sio walikuwa wanasema tunataka ransom how many dollars? Millions. Anasema I will ransom. Death has taken us hostage. God is promising I will ransom. Ehe, songa mbele.
I will redeem them from death.
Amepeana substitute tena amesema I will redeem. Na hata meaning ya ransoming is to redeem from death. Ehe.
Where, O death, are your
Oh death. Sasa hapo in expression ni kama unakejeli kitu. Anasema oh death. Ehe.
Where, O death, are your plagues?
Where are your plagues?
Where, O grave, is your destruction?
Oh grave, where is your destruction?
I will have no compassion.
I will.
I will have no compassion.
Yes. Mungu anasema kwa ufupi, dawa ya kifo ni Mungu. Hata uwe shujaa namna gani, uwe tajiri, uwe maskini, as long as wewe ni mwanadamu utafanya nini? Utakufa. Na hii kifo unfortunately hakuna nani anajua atakufa lini, unless you commit suicide. Hakuna mtu anajua anakufa lini. It comes when we don't expect it. Huyu mama amepumzika, alipigana sana aishi. Wenye mnajua how sio dada, nakumbuka sana vile mama alipigana. She was determined to live. Hakuna mwenye anapenda kufanya nini? Kufa. Hakuna mwenye anapenda kifo.
And as they cry, let them see your son at the cross. As they cry, my Father, let them see your son being taken to the tomb. And on Sunday morning.